Them wakufe. Sijui fulani fulani amegongwa na mkokoteni, naenda kuchimba kaburi. Mimi nitazika hata akiwa hai. Sijui kiani kiani ameanguka na pikipiki, nitaenda kuchimba kaburi. Sijui huyu mama nani mgonjwa akufe, tutazika. That reminded me of something back then. I'm sorry. When Jennifer said her mother was sick, did we see any documents? Did we see even the mother? But we changared. When Miss Cara said she was having pneumonia, what she suffering from? Pneumonia. We contributed 1 million without even knowing what she was suffering from. Then came yesterday. So I'm not against, and by the way, Evans Kenya, Evans, you are my brother, you are like my brother, elder brother. I know you are older than me, but I'm very disappointed in you. A little bit based on this issue only, okay? Yesterday, you left, you knew what was happening. You left me and Malisafi and the alleged husband to your sister. Turanderande, kumbe wewe unajua what, you knew this thing from the word go. I asked Malisafi, kwani Evans hawezi enda kuona sister yake Mama Lucy? How busy is he? How busy was Evans? Usikie sister yako amepasuliwa hospitalini. You are very comfortable there. You are just live. So there were thousands of red flags that I personally ignored. And I am sorry, guys. Little did I know that things were cooking. I was asking myself, Evans ako wapi? All that time, Cindy was at the hospital, ati amepasuliwa tumbo. Where was the brother? The brother was live. So immediately after I told Malisafi afunge live, guess who opened live? Evans Kenya. To abuse compensation, it wamekataa Cindy asisaidiwe. I got so disappointed with everything. Who does that? You know how much I kosania with my girlfriend. In fact, I got blocked because of you. Because, guys, she was waiting for me at the airport. Guess what happened? So time imefika ya mchango. Nani anaitwa nani? Malisafi amefungua platform. Diana Rose, Don King, Omondi Collins, and some few people, others like Zibaf Muli, sijui what. Sha. Anything to do with SHA. The entire life kwa Malisafi. The moment you mentioned SHA, she was going quiet. So I was like, what is happening here? Then came Chinedu. Chinedu told Clinton. Clinton is a guy, I know Clinton, works at the SHA, okay, with the government. So Clinton, before Chinedu, Clinton told me, Collo, I'm so and so and so, he introduced himself. SHA works instantly. The only issue is if the hospital have regulations that cannot admit SHA after the patient has been admitted. That was the bone of contention. Hiyo ndio issue ilikuwa yangu. Nilikuwa naomba tu Mungu Mama Lucy ikubali SHA kama Cindy ameshaadmitiwa. Because that guy told me, Collo, issue inaweza kuwa ni moja tu, kama Mama Lucy haitakubali SHA kama mgonjwa ashafanyiwa operation. Cindy never addressed anything to do with SHA kwa yule Malisafi. That is when I started becoming so uncomfortable. And then to make matters even worse, she kept speaking in Kijaluo. There is no any instant where She spoke in Kiswahili or English. I was like, what is happening here? She kept speaking in Kijaluo. Satanically. Satanically, out of nowhere. She kept speaking in Kijaluo. I tried, guys. Chinedu akapanda akasema, "Cindy, send me ID number and phone number immediately. I register SHA for you." Guess what? Guess what? She never sent. I kept asking Diana Rose, kwani how long is this paragraph ya kutype ID number and phone number kwa chat WhatsApp ya mtu? Then somebody argued, she is sick. She's slow. Somebody argued like that. She is sick, she's slow. I bought the argument. Hey! After 20 minutes, I asked again, "Cindy, umetumia," because Clinton kept calling me, that guy that works with the SHA, kept calling me, asking me, mbona haujatuma hiyo SHA, hizo document za udem? Guess what? The moment the pressure of SHA came in, guess who dropped from the live and opened our own live? Guess who dropped from the live? And then there was a little bit of emotional blackmail through crying that Diana Rose stopped immediately. There was a moment of a little bit of Diana Rose stopped it immediately. Then our own patient saw is as a threat not to express her tears, dropped and opened her own life. Now, on a honest opinion, I don't want to attack anybody. Sijawahi bebwa fala venye nilibebwa fala. Guys, I will never help any TikTok in the name of wao watu wanajulikana. Let them wakufe. Sijui fulani fulani amegongwa na mkokoteni, naenda kuchimba kaburi. Mimi nitazika hata akiwa hai. Sijui kiani ameanguka na pikipiki, nitaenda kuchimba kaburi. Sijui huyu mama nani mgonjwa akufe, tutazika. That reminded me of something back then. I'm sorry. When Jennifer said her mother was sick, did we see any documents? Did we see even the mother? But we changared. When Miss Cara said she was having pneumonia, what was she suffering from? Pneumonia. We contributed 1 million without even knowing what she was suffering from. Then came yesterday. So I'm not against, and by the way, Evans Kenya, Evans, you are my brother, you are like my brother, elder brother. I know you are older than me, but I'm very disappointed in you. A little bit based on this issue only, okay? Yesterday, you left, you knew what was happening. You left me and Malisafi and the alleged husband to your sister. Turanderande, kumbe wewe unajua what, you knew this thing from the word go. I asked Malisafi, kwani Evans hawezi enda kuona sister yake Mama Lucy? How busy is he? How busy was Evans? Usikie sister yako amepasuliwa hospitalini. You are very comfortable there. You are just live. So there were thousands of red flags that I personally ignored. And I am sorry, guys. Little did I know that things were cooking. I was asking myself, Evans ako wapi? All that time, Cindy was at the hospital, ati amepasuliwa tumbo. Where was the brother? The brother was live. So immediately after I told Malisafi afunge live, guess who opened live? Evans Kenya.
To abuse comment section eti wamekataa Cindy asisaidiwe. I got so disappointed with everything. Who does that? Who does that, to be sincere? Who does that? Haya. Cindy akadrop kwa Mali Safi, tumefika hapo, akafungua live yake, bla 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 bla. I am not against mchango ya Cindy. I am not. Cindy kuna followers wake wenye wanampenda, wenye wanamjali, hata tukatae kuchanga. There is a person who called me yesterday. Yesterday during live ya Mali Safi kuniambia, "Collo, niambie ukweli. Is it true? I want to clear this bill." Ni rafiki ya Mwiti sana huyu mtu alinipigia. Ni rafiki ya Mwiti sana sana. Ananiambia, "Mwiti is not reachable. Tell me whether it is true nitume hii pesa." She wanted to send 134,400, the amount that was mentioned. Alisema if Cindy is subjected to surgery, afai kuwekwa kwa live eti anafanyiwa nini, eti anasijui anaulizwa maswali na mtu ashafanyiwa upasuaji, inaonekana amekatwa tumbo ya ukweli. Akasema as a mother ana feel hiyo pain, wacha Cindy atoke kwa hiyo live atume hiyo pesa, story ishe. Only for things to go south the last minute when we wanted to verify kama SHA inafanya ama ifanyi. Kumbe, now these are the findings. And I'm sorry if I will hurt any of the family members. I'm sorry. Mimi mnisamehe. Sifurahishangi binadamu tafadhali. Number one, Cindy akona SHA. SHA inafanya. And that is why, so let me give you reasons why. Reasons why I'm making these conclusions. Number one, the moment Cindy alifanyiwa surgery, the moment alifanyiwa surgery, tulienda kwa hiyo hospitali the following morning. The same morning alifanyiwa surgery. Which patient on earth alikuwa shajua the total bill is 134,400? Alijua wapi? Alijua wapi? Sasa tuanze kuongea sasa. Tuanze sasa kuongea. Nilipoenda kwa hospitali mimi na Bilha, Cindy akiwa ametoka kwa surgery hivi, okay, mi sikuona wound. Guys, I'm sorry, I want to be honest with you. Bilha ataniambia, mi sikuona wound, but I saw a bandage here na catheter. Catheter labda ile ilikuwa na salad, who knows? Si salad iko na hiyo color ya damu, iko na hiyo color ya makojo. Si salad inakuwa na color ya makojo ama? Who knows? Nikajiuliza, Cindy amejuaje surgery ni 134,400 in a public hospital? Na ndiye ametoka surgery saa hii saa hii. Amejua aje? Amejua aje? Kwa kitu kaniambia maybe madaktari walikuwa wanampasua wakimwangalia venye atalipa. Wakitoa mara wanasema 10,000. Wakitoa small intestine wanasema hiyo ni 40,000. Wakitoa large intestine wanasema hiyo ni hivyo. Hiyo nikajiuliza hivyo nikanyamaza. Tell me why, tell me why a patient who is still admitted at the hospital but the bill is constant. Tell me why. Tell me why. Because the bill that we were given with the bill that Cindy told me, guys, I want to be honest with you. I'm sorry kama nitakosea mtu. Bill Cindy aliniambia nikienda kumuona on Saturday, siku ya Valentine, ilikuwa 134,400 hiyo asubuhi. Sawa? Afanyiwayo upasuaji huwa anakuja kuangaliwa na madaktari, check up nini, anapewa some medicine to numb the pain, blah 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 blah. Tell me why. Tell me why, Collins Omondi. As of yesterday, 7 p.m. at night, no, 8 p.m. at night yesterday, more than 24 hours later, the bill is constant. Tell me why. Tell me why.
Tell me why. You know, kwa live Mali Safi singepewa chance ya kuongea. I had some very pregnant issues to put across. Tell me why bill ya Cindy was constant from the day aliingia Mama Lucy. In fact, I asked her immediately after nimeenda kumuona on Saturday, siku ya Valentine. She told me bill ni 134,400. That is what Bilha through Cindy told me. The whole Saturday amelala hospital. The bill was constant. How? Doctors in this house. How? How? How was that bill constant at 134,400? How was that bill constant? It means one, Cindy alikuwa, and there are no other underlying amount. In other words, SHA is going to cover everything apart from out-of-pocket money that you are going. In her mind, she had a budget of 134,400. And that is why, satanically, when we asked her, tell the doctor to print the bill, the handwritten pro forma invoice, is it an invoice what? Interim invoice. The handwritten interim invoice that came was reading 134,400. Surprisingly. Surprisingly. How is that a coincidence? How is that a coincidence? How is that a coincidence that the bill that the patient had in mind while undergoing surgeries 24 hours ago is the same bill that the hospital has delivered to the patient 24 hours later? How is that possible? Anyway, I don't know whether it is witchcraft. I don't know whether it is God. Some people pray upside down. I don't know what type of miracle it is, but I don't understand how Cindy works on TikTok. I don't. I don't. I don't. Tell me why. Tell me why. In the middle of all those crises, people still contributed the exact amount that was needed. In fact, she raised 154,000 according to the husband. 154,200 at night. Tell me why. Tell me why. Now, a little bit earlier, okay? I don't know if I have one of my devices here. A little bit earlier. A little bit earlier. Let me take you a little bit earlier. A little bit earlier. Cindy babe, Cindy babe, Cindy babe, Cindy babe, Cindy babe. A little, just a little bit earlier, okay? Just a little bit. I just want to show you one message too. A little bit earlier, okay? A little bit earlier. Tell me why here Cindy wrote for me, waambie sina nini? Waambie sina nini? Waambie sina SHA. Tell me why. Tell me why. Kama huna SHA, why are you reminding me niwaambie huna SHA? So I'm not against michango ya Cindy, but I'm very surprised with how things happened yesterday. And my disappointment goes to Cindy because they used me a lot, a lot, especially on Valentine's Day. Especially on Valentine's Day. Auka started saying, That we are enabling these people kuishi maisha kwa mfuko zetu. That can be a fact. Diana Rose said, you can't be having expensive life, good vehicles, then you cannot afford 100,000. That can be a fact. Malisafi said, huwezi shindwa kulipa SHA 8,000 ama 12,000 per year while you fuel 20,000 going home. That is a fact. Don King said, just one week ago, sijui nani alicheza game, sijui akapata pesa ngapi. That is a fact. But guys, I want to say something. Kila mtu anakwanga na followers wake. You see here, comment section can write hatuchangi. So I want to tell you how TikTok worked yesterday. That is why one side, over 12,000 people were saying hatuchangi, but 4,000 people were busy contributing. Sawa. While 12,000 people were busy writing hatuchangi, 4,000 people walichanga 1,000 wenye huwa wa. So whether you say uchangi, tell me why mtu alichangiwe pesa yote. In fact, she will come live here to abuse you. Sawa. So the only thing naweza kupea, lakini 100,000 ni pesa kidogo. I don't even know what is so big with that money. Ungetuambia kando tu kama TikTokers, oye Collo na Malisafi. Mjue nyinyi ndio mnaisupport kwa hii kitu. Endeni mseme sina SHA. Lakini pia niko na SHA. Sasa mimi kama mikora ningekaa chini na Malisafi ni pump wisdom kwa akili yake kitu angesema. Na ni pump ukora kwa kichwa yake. I know how I would have managed to convince 12,000 people so easily if it were me. But on this issue, Cindy lied to people, to Collo, to Malisafi, and Evans knew everything. Evans, Abanji, Wudomo Bay. Ah, hapana bwana, nyoro tiko ya noma. Baba nyoro tiko ya noma. Iwe ya kamano, iwe wakata, wewe kumbe ushajua anything, na nimeambia Evans, Evans, mbona usifungue live uchangie sister yako? Unajua Cindy atanitusi after hapo. Cindy tunajua tuna matusi zake. Sijui nini nini, nikashinda. Ah! Ai! Mbona usifungue live uchangie sister yako? Sisi hata sio family member. Why don't you go live? Usaidie familia yako. Kumbe shoga yake dada alikuwa ashaambia nani? Jangolo. Alikuwa ashaambia Evans ni hapa kuna venye kumechezwa. Collo na Malisafi hawana habari. That is what happened at night. And that is why Evans, immediately Malisafi ended live, Evans was live attacking us. Akisema Cindy awekeangi mtu bunduki kwa uso atume pesa. Yes, that is what Evans was saying. So in as much as we are here today, in as much as I got used and heartbroken at the same time, there is something I know. We are going to organize a money heist on this platform. Tulieni. Si sasa ni kune kuiba atiar kama donge. Dunguro kuna hii nimewaambia. Guys, nimewaambia. Mseme sikusema. Whether ni this year or next year, we are going to organize a money heist. Kitaeleweka. Tutaweka mtu kwa mtu akufe, tumdunge na stasis ya 24 hours. Mchangi kwanza, afufuke baadaye. I swear. Na mimi ndo nitakuwa naandika hiyo script. Na naenda kuiandika mpaka Citizen TV tutastuka. Juu unaona hapa vitu za ukweli watu hawataki. Yes. Nitapea daktari dunga huyu jamaa na stasis. Alale 24 hours only. Tuchange mita. Hakuna kitu kingine. Because this platform kuna pesa. Kuna pesa. Kuna pesa. Kuna pesa.
Na hii pesa nimeona haiendi kwa comment section. Collo, Cindy, Malisafi, Nyakwar, watu wako na majina. Ndio hii pesa inaendea. Koro lingirune, udo kaka kadwa timo kai. Lingirune. Hapa tutaua mtu tu temporarily, tuchange. Sikudanganya. Tutaua mtu temporarily tuchange. Because guys, you can imagine hata shilingi hivi. I kept paying for every, hata mawalipea Cindy eti yo babe I love mwah. Hiyo maua ni mimi nilibuy. But like a brother, because I love this couple. Mimi ni rafiki ya Cindy sana. Kumbe hao wanajua tuko na sha, tumeshalipa bill kila kitu, which sisi tunangoja tu discharge. Collo kuja. Naona kuna kelele pale, kuna followers, naenda uchange 4400. Yeah. That was bad bwana. That was bad. Hapo naye Cindy, haki Cindy ulinifanya vibaya. Na kama mwende wazimu kwa live ya mtu. Sasa you know guys, yesterday kwa Malisafi I was confused as shit. I was confused. Na sio Cindy nini na kufanya, si utumie. Si utumie ginene. Si utumie chini tu ID na namba ya SHA haraka haraka. I was confused. Sijui nikamwambia Malisafi, funga your live. I called him. Nikamwambia funga your very go. Funga your live. Sawa. Because according to this medical, the interim, you know, scientifically, and I don't know how Cindy managed to do this, by the way. Sijaielewa. According to the interim hospital, ginene, according to interim invoice from Mama Lucy Kibaki Hospital. Okay? Let me just show you. Let me show you so that mjue atuongelee ujinga. This is an interim invoice from which hospital? Mama Lucy Kibaki Hospital. This interim invoice was handwritten, given to a patient by Dr. Kibet Korir Gilbert. Tell me why this amount remained constant at 134,400. Tell me why. Tell me why. Tell me why. This amount, the invoice, 24 hours later, and I asked Diana Rose. Do you remember me asking Diana Rose? Nikauliza Diana Rose. Diana Rose ni aje? Kwani hii bill imekwama constant mpaka 24 hours later? I was asking Diana Rose. An interim, guys, tulieni kidogo. An interim ginini? An interim bill cannot have the word to pay. To pay what while the patient is still admitted? So this means this was a finalized thing. Sawa sawa. This was a finalized thing that only they wanted for 3 days or 72 hours to elapse, alafu wakuje watoe mgonjwa na mambo ishe. So this doctor here, I know people are watching here, concerned authorities are watching. Dr. Kibet Korir Gilbert should tell the public this interim bill was resulting from what? And who told the patient about the bill 24 hours before even, I don't know. It seems even the patient had the bill before operation. Huh? It seems the patient had this bill before operation. That is a fact. That is a fact. Anyway, we shall revisit. So as I was saying, There is something I've learned on TikTok, and I swear, guys, sijai kuwa na tamaa ya pesa na kuomoka na TikTok, but this time round, huh? Kujeni muone. Adwa ndiko script moro maler ma yani kila mtu atakuwa analia machozi tu, oh my God, oh my. So guys, mchange. Guys, nimetuma tena ka kiani nani mwingine familia yake? Abanji. Abanji hawezi kosa hata 20,000 ya kupea sister yake. Especially wakati sister yake amekatuliwa tumbo. Lakini the moment Evans never contributed anything, that one also raised the alarm. It raised the alarm. In fact, Evans went to see Cindy at Mama Lucy 3 days later. Evans alienda kuona Cindy Mama Lucy 3 days later. Tell me why. Tell me why Evans alienda kuona Cindy Mama Lucy 3 days later. Ni kubaya. Ni kubaya. Ni kubaya. Pesa ni kai bwana, pesa ni ka. Sasa guys, wacheni kwa hivi. Let us leave this platform for the fittest. Hivyo tu. Because compensation wanaumia hapa chini. Compensation wanaumia hapa chini. Hapa kuna mtu anaomba tu mchango ya 5000. Mtoto wake amekwama KWH Hospital huko Ruai. 5000. Pesa iko hapa. And that is why Cindy is very smart. Cindy is very smart. She knows how to play with people here. Anajua ako na SHA. SHA hospitali amesha consult deeper. The whole night Cindy hakulala Mama Lucy. Ali move from one cashier to receptionist to bafkalist to bankalist, wakamwambia exact amount SHA itakata. Akajua, oh, 134,400. That is why the interim invoice imeandikwa 134,400 because alikuwa amesha consult deeper. Sawa, doc ni aje? Umejua this public hospital, unajua vizuri parade. Chukua hii 5000. Niambie SHA itakata pesa ngapi kwa hii operation? Ama average imekuwa ikikata pesa ngapi kwa ugonjwa wengine? Oh, 134,400. Sasa si utaandika interim ikuje na exact amount. Ujue vile utafiti hizo vitu, ukuwe na calculator na kalamu. Unaandika paracetamol 5000, amoxicillin 10,000, theater 100,000, drip water 1 million. Sawa, mpaka ifike ya. That is what happened. That is what happened. That is what happened. Sawa, that is what happened. But anyway, I don't blame Cindy. TikTok has money. Because while 12,000, no, 13,200 people kwa live ya Malisafi were busy saying hatuchangi, 4,000 people walikuwa wamechanga hiyo pesa na ikaisha na wakafunga live. Na wakaenda. Na wakaenda hata, in fact, she slept laughing. She slept laughing. Now, sijapigia Janabi. I want you to know how is Cindy because the reason why is because should I say this one here? The reason why is because there is a I'm a history. Umejua this doctor who wrote this thing. Ama chana hizi story aje? Kwani mimi siwezi nyamazia kitu.
So ni hivyo guys, ni hivyo. Mi leo nimejua kitu moja TikTok bana pesa nika. Haya haya haya. Guys, usiji ni vile tu mimi nahurumia compensation hawana nini? Hawana views. Pesa nika. Alijua aje? Ayman is glooming away. Ayman
Sasa Collo, unanisikia?
Once again. Ayman Notice.
Baba Hawi.
Yes, nilikuwa nimehang hapana, ni data nilikuwa na
Oh, data saa mambo.
Niko poa.
Sasa wacha nikwambie part yangu tu kidogo alafu tashuka. Kwanza munifollow kabla hata niendelee. So Collo, nilikucall. Sijui nilikucall. The moment nilipata information, you are the first person nilicall. I wanted to tell you what was going on. Sasa shida au kushika simu, unaelewa? Kitu yenye watu wajui, unaona hizo hospitali penye Cindy alikuwa. Kuna watu wenye wako kwa hospitali hata ni wafanyikazi wako na TikTok accounts, unaelewa? They are your followers, wanakufollow, wanafollow kila mtu, wanajua nini inaendelea. Some of them are probably our friends. Unaelewa? Sasa the information yenye mimi nilipata first of all ilitoka hospitali. Mimi nilijua Cindy ako na SHA. Hata kwa live yangu nikasema guys, musupport tu Cindy for fruits, fruits, fruits ni sawa. Unaelewa? But Cindy anaenda kulipia hiyo bill na SHA. So let me tell you, venye nilikuwa nataka kushika hii story kwa mali safi, I've been in hospital in and out, nimekuanga na patient in and out. I understand stories za interim bill. Kwa hiyo interim bill ndio nilikuwa naitisha, ingekuja interim bill original already Cindy angejiuza because kwa kila interim bill hospitali kuna pale juu anaandikanga SHA rebate. Unaelewa?
Yeah.
Sasa unaelewa? Because each and every hospital inatumanga LOU kwa insurance including SHA. Sasa insurance na kuadvise bado ako within the limit, endelea because you have to send each and every day's update ya patient unatumia insurance, hospitali inatumianga insurance. Sasa wangeleta nini, wangeleta interim bill original angejishika mwenyewe. Ndio maana unaona wameleta fake. Unaona? So wacha nikwambie what was the plan. Unaona kwa nini kitu ulikuwa imeenda sasa kwa mali safi? Venye tulikuwa kwa mali safi tulikuwa many viewers? Si tulikuwa around 13,000, 14,000. Aya, na Anabenta bado akuwa amefika by then. So imagine MC Chris angekuja, imagine Mwiti angekuja, Githaiga angekuja, those people with big platforms wangekuja wako wote kwa guest. Probably tungekuwa even watu 20,000 viewers ama 30,000. So niambie, tungeanza mchango kama tuko 30,000 viewers, tungechanga 134K. Tungepata even a million. That was the deal. So in as much as waliendelea kuchanga, something that we should be proud of, tulienda tukakomesha the initial deal that was supposed to be there because the expectation was high. Na at least tumesema ukweli imejulikana. Wenye walienda kusaidia later on, it's very much okay. But the deal was let's get a big platform because walipigia ma TikTokers wengine wakuje, wangejaza guest, tungepata even a million. Na hiyo sasa ndio sasa ilikuwa mboke ingekuwa imepangwa, lakini ilikuja ikaanguka. Unaona?
So Cindy knew, mimi nilikuwa hata baadaye nikakuja nikasema nilikuwa nataka kwa test kidogo, nikasema fanyeni hivi, si Cindy atume ID yake tu confirm kama Cindy maybe ako SHA ama yuko SHA, unaona. Sasa nyinyi mkanilemea, but I knew what I was doing. Kuna information niko nayo, but kuna sheria siku hizi inaitwa Data Protection Act. Nikionyesha hapa hivi it might be used against me. So me, I knew what I was talking about. So at least angekuja tu sema kuna shida, tufunge platform, tusimame na mwenzetu amekuwa mgonjwa, tumchangie fruits. Mja fruits siku hizi ni expensive. Hivyo avocado na umejua siku hizi ni 5K.
That is what I said. That is what I said.
Ah, avocado siku hizi ni 5K. Machungwa peke yake siku hizi ni almost 8K. Popo imepotea. Mja popo imekuwa very expensive. Papai peke yake ni almost 15,000. So we understand the cost of fruits is very expensive. Tungechanga.
Ah, that was so bad.
Ah.
But ni sawa tu. And then you know the thing is, Don, the thing is that wewe Luobe bila wewe.
Don the King, wati nani Collins. We mwenyewe unajua venye mimi nilitembea na wewe hospitali. Sikujua kitu ilikuwa inafanyika, wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu. Naweza hapa na grave ya mtoto wangu sikujua. Mimi si Mungu na mtu akirejesha.
Mimi siendi kutoa.
Ha?
Siendi kutoa siendi Mama Lucy atembee na mguu aende kwake. Siendi.
Sasa jana Don the King ananiambia mimi jana nilienda kukula pizza. Wewe Don the King niwache. Niwache. Hakuna penye tushawahi pitana na wewe.
Kanyaga.
Haya.
Alobe, Alobe, bye.
Niwache. Wewe uliona siku yenye nilikuwa mgonjwa ulinichangia. Ulinichangia na shilingi.
Bye.
Mbona unasema nilienda kukula pesa?
Bye, Alobe, bye.
Wewe ungejua venye tulihangaika na Collins mpaka Collins akaenda kunibaia lunch.
Bye.
Wewe recorder.
Bye. Bye, Alobe, bye. Bye.
See you.
Mimi na wasupport mpaka mpigane. Sijui mnauza nini. Ule mnyima kuma ama?
Mbona Collins Don the King anaongea vibaya? Yeye alikuwa huko siku yenye nilikuwa nakula na tulikuwa tunakula pesa.
Ah, umejua
Nikome. Hey.
nani?
Wewe hujui venye sisi tulihangaika na Collins huko Mama Lucy.
Umejua vile.
Huyu Collins alitutoka tupeleka mpaka kwake kukula. Haujui venye tulihangaika na Collins. Wapi unakuja kusema ati tulikuwa tumeenda kula pesa? Abo nyono ino. Tunokarikiaya. Ikiaya mabere abo nyono ino. Hey.
Mimi na support mpaka muone. Mimi sijui unauza nini.
Unijui? Ningejua kitu ilikuwa inafanyika ndio ukolo. Siku yenye tulikuwa tunapeleka Cindy, unajua venye tulihangaika na Kolo Mama Lucy 2 days. Alafu hapo unakuja unafungua live ukisema ati aluobewe nimba abo nyono imotimo chiethno anikiaya. Anbe jeslinga pachi moro misemia. Kuna shilingi 10 yako uchanipa nitakanyaga hiyo tumbo yako. Au nijui. Mimi ni mjinga au nijui. Ngonyi guoko.
Mlielewana sisi mkule pesa.
Kuwa huko tukielewana na Cindy.
Eti wewe ulikuwa unajua Cindy. Eti ulikuwa unajua Cindy ako na
Don the King ulikuwa huko. Ulikuwa huko wewe.
Wacha sasa ni nikuwe guys briefly, wacha nikuwe headmaster vile nakuanga headmaster.
Ulikuwa secretary.
Sawa.
Don the King angewacha kushuka akuje hapa.
Don King alisema wewe
Akuje nieleze siku yenye niligonjeka hapa nikienda kufanyiwa operation.
alisema wewe
Kuna shilingi ulitoa wewe? Uliona nikikuja hapa TikTok kuomba mchango? Nilifanyiwa operation na 250,000. Uliona? Hapo nyono imotimo chiethno. Ungepanda hapa tukanyagane na we, sikuogopi. We, usinijaribu mimi. Mimi nitakukanyaga na sikunywi maji.
wacha mimi nikunywe maji hapa kando kwanza ni wasu. So,
Naongea jui.
Operation Omondi,
Mbona Kolo huyu hajaongea? Mbona ukola kuongea? Mbona penye ulikuwa unaita jina langu Kola kuongea?
Omondi.
Kola alinyamaza juu Kola alijua kitu nilikuwa napitia huko. Wewe unajua nilirudi kwangu saa ngapi? Unajua nilirudi kwangu saa ngapi? Nilihangaika na Kolo mpaka saa ngapi? Wewe ni Comedy on the King.
No.
Nitakukanyaga. Wanaume wenzako wanafanya gym huku, wewe unameesha tumbo. Ni hapo nyono imotimo chiethno. Unijui.
Collins, at what point did it change to Alobe? Because this is just too much shouting.
No, Alobe is upset because she struggled with me, pale Malusi, but Don King went live allegedly to purport that Alobe had a deal with Cindy to squander the contributions.
Meanwhile, our campaign this year hadi May, operation kila mtu aregister SHA na insurance. Hiyo ndio campaign. Umoni tengeneza poster.
Auka mimi niligonjeka hapa, nilifanyiwa operation na 250. Udon the King hakunichangia hata shilingi. Ungejua venye tulikuwa tunang'ang'ana na huyu Kolo. Mpaka Kolo golabo tera nyaka yode adhi chiemo kech kaya. Unafungua live jana unasema ati tulipanga na Cindy kukula pesa. Unijui Don the King. Mimi nitakutolea mpaka nguo nitembee uchi. Unijui. Hapo nyoni. Imo timo chiethno. Ikiaya ini. Nifungulie live tena sa jioni uone. Nitakukanyaga wewe, wanaume wenzako hapo wanatengeneza vitambi. Wende unameesha kitambi. Ng'ony punda. Kula na wewe 150. Wakati nilifanyiwa hapo operation Gurnana, nilikuja kwa platform yako nikakwambia unichangie. Ama ulisikia nilikuja TikTok kuomba msaada? Nilitoa 250 huko London, nilimpigia simu. Wewe ulinichangia matako yako. Dichuo ma piere dongo to iye be dongo guo.
Mondi, what is the latest?
Moderator bado namshukisha. No, Auka, me I was just very upset because of what happened. You know how much I was.
Gozo gise usoni uoga.
Hawezi niuzia uoga. Ng'amodo zina uoga. Nga. Ng'amodo zina uoga. Ah, ni maana cartel madungi TikTok kai ng'amodo zina uoga ni nga. Nitie cartel mana hii platform. Ha?
Lakini
Guys, I'm sorry to speak in
Kolo unakuanga kigeugeu. Goodness Lord.
Ah, lakini mi lazima nigeuka juu mimi mwenyewe Auka. Mimi mwenyewe nilikosewa. That is why I was kigeugeu. Mi siko najua Cindy is lying to me because I personally nilikuwa nimeenda kumsimamia. Otherwise Cindy kumamako. Unakuja hapa kudanganya ati wewe ni mgonjwa. Ha? Hata na doubt kama ulifanyiwa operation by the way. Vile si inge kufungua kinembe. I doubt kama Cindy alifanyiwa operation.
Kolo, sasa umwenye anakuja na kelele hapa, mi hata sikumuongelelea kwa live. Na jange kelele yote ni nini, ni gani? Hakuna live yote hata nilifungua nikaongelelea msichana anaitwa Lube. So hii kelele yote, all this shouting ni ya nini? Yeah. Alete evidence nilimuongelelea nimpatie thao mbili saa hii. Hakuna mahali nilimuongelelea kwa live yangu. Sasa hii kelele yote.
You have to understand.
Sikumuongelelea.
You have to understand she's a woman.
Wewe Don the King, jana nilikupata kama uko live. Ukaniambia Luobe wewe ni mbaya, mimi ni mbaya na nini? Jana nilikuwa kwa live yangu.
Sasa kusema tulia kidogo mama.
Comment section
No, umejua unaweza ongea polepole tutasikia tu. Let's have a conversation.
ananiambia Don the King anakuwa
Kidogo kidogo kwanza, kidogo tu. Umejua unaweza ongea polepole tunaweza elewana bado. Nilikuona yes, nikakwambia wewe ni mbaya. Kukwambia wewe ni mbaya, nikwambia ulikula pesa. Nilikuona ukiingia kwa live nikakwambia Luobe wewe ni mbaya. Sasa hiyo kukwambia wewe ni mbaya, kukwambia wewe ni mbaya inamaanisha ulikula pesa. Cause tulikuwa hata kwa tulia kwanza.
Don the King comment section
Sasa we uliamini comment section, we bado unafuatanga comment section.
Mimi nilienda kupanga deal na Cindy. Uliona penye nilienda kupanga deal na Uliona?
Sasa we comment section. Sasa comment section yenye alikwambia ungewauliza, sasa ndio alikuja kukwambia. Me I didn't even talk about you in my life.
Wewe achana na mimi. Achana na mimi. Wewe kama uko na fight na Cindy, fight na Cindy, wachana na mimi.
Kiza. Kiza. Mmoja mimi hata sina issue na wewe. Nini mbaya na wewe? Did I even talk about you? Hey, what's wrong?
Mimi mwenyewe nilikuwa kwa life yako jana Bedon, nimekuambia fight na Cindy, wachana na mimi. Mimi hujawahi nisaidia. Ongelesha kwa hii TikTok ni Kolo na Uka. Hao ndo nishaikula pesa yao. Wewe hujawahi nipea hata shilingi 10.
Sasa wewe mja, sasa mimi nashangaa hizi vitu zote zinatoka wapi? Me I'm even confused. Like what's going on with you?
Nakwambia wachanga kuongea kitu yenye haikuhusu. Ongea kitu yenye inakuhusu.
Sasa ndio nasema issue ni kati yangu mimi.
Don, Kiaya, sikujui na unijui.
Nakuuliza, tulia.
Wachana na mimi.
You don't have to shout ndio sikize. Tuongee tu polepole. Issue ni nini? Issue yako ni gani?
Tu yangu unasema mimi nilienda kupanga na Cindy deal kwa hospitali.
Lakini no,
Ulikuwa
Oh, tulia kidogo, tulia kidogo auka, leta auka, tulia kidogo.
nani Kolo Kolo
Wewe auka, auka, tulia tu kidogo.
Kolo, acha tu niulize huyu Alube swali, swali moja tu.
No, mimi nataka kumuuliza.
Mimi niko tu na swali moja akikujibu akikujibu ndio.
She's accusing me. Just give me a second. She's accusing me.
I just want to add on top of that question. Kolo, Alube alisema vizuri ati walijaribu SHA mara tatu imekataa. Yet people are registering like imekataa aje? Inakataa how? How?
Auka.
Yes.
Mimi nilijaribu SHA na Cindy mara tatu, na kuna daktari hapa niko na mpaka namba yake anatoka Mama Lucy, anaweza kukuambia tulijaribu SHA usiku ikakataa. Sasa sijui hiyo SHA walirejesta saa ngapi juu sikulala Mama Lucy.
Kwa hivyo SHA inafanya mchana peke yake.
Ndio nakwambia usiku tulijaribu kurejesta on Saturday saa 5 za usiku zilikata.
Okay.
Sasa siwezi jua, si tulikuwa na ukolo the following day.
Si ndio nauliza hiyo USSD code inafanya tu mchana, si ndio?
Sasa mimi sijui ukanaongesha, mimi niko na insurance.
Haifanyingi usiku. Haifanyingi usiku hiyo.
Haifanyiki usiku, inafanyanga mchana.
Inafanyanga tu mchana. Waul. Hiyo wanatibiwanga tu usiku, nini mchana watibiwa usiku by the way.
Haikukua.
Ndio naendelea na yeye.
Mimi siku moja nikigonjeka bila uko na chama insurance, nitakujibu yes or no. Sasa mimi story ya Cindy sijui, inafaa muulize Cindy the Don, si mimi.
Nilikuona kwa live yangu nikasema wewe ni mbaya. Kama unakuja hapa kuni accuse kusema nilisema wewe ni mbaya, hapo naye nitakubali nilisema wewe ni mbaya juu nilikuona. Lakini comment section unakuja kuambia sijui nilikuwa na kwa dislike what time.
The Don, wacha nikuulize, The Don, wacha nikuulize swali.
Wacha nimalize, wacha tu ona, tu niruhusu tu nimalize, tulia tu. Mbona si wache tu nimalize, utaongea tena mute utaongea. Elewa? Mimi sina hata time ya kufungua live kuja kukuaddress na kuaddressia nini honestly speaking. Niko na recordings za live yangu yote naweza download ni post. Nilikuona kwa live yangu hata Kolo tulikuwa tukikuwa na Kolo kwa mali safi, nili disagree na Kolo. Ulisikia Kolo sijui anakuja kunitusi, do niache nini nini nini. Unaona? So unakuja kusema sijui ulisema ulikula pesa si ulipanga na Cindy mkule pesa. Mimi nilisema wapi? Why are you guilty?
Wacha nikuulize The Don, ulisema jana umesema vizuri, ulisema basi comment section waliniletea uongo.
Aya, nimemute.
Mimi ni mbaya, mimi ni mbaya na nini? Yes, mimi ni mbaya na nini?
Sasa hiyo ni kitu sita address hapa. Sasa hapa tuko topic ingine. Moja nao tuko topic ingine. Sasa kitu mlikuwa mnasahau ni kwamba hiyo hospitali watu wenye wanafanya kwa hospitali au manurses, madaktari, sijui manini au moja pia wako na TikTok accounts. Wako pia hata venye tuko hapa hivyo tena wanatusikiza tu. Utapata kuna mtu amesonga tu kando ameweka earphone wanatusikiza. Utapata wengi ni followers wa Kolo, wengine ni followers wangu, wengine wana follow Auka. Utapata hata maybe some of us tuko na marafiki huko, hata maybe tuko na ma ex girlfriends huko. Unaona? So hizi information tulikuwa tushapata, ni venye tulijua nini inaendelea, tulikuwa tumenyamaza tu. So anyway, we move on. Ishafanyika imefanyika, we move on. Tungoje tena scandal lingine kuje tuchange. Tutachanga tu anyway.
Okay, Don, other than yesterday and mimi naye sijui kuficha na sijui kudanganya.
Yeah. Yeah.
Unakuanga na what type of personal issues with Cindy?
Na kwani wewe umeka super glue kwa uso ama ni nini?
Wewe ni uso ni yako ama ni yangu?
Mm? Uso itagwaruka. Nini?
Haya.
Ati umeuliza?
Unakuanga na, be honest, okay? Be honest. Unakuanga na what personal issues na Cindy?
Mi sina, mi nimeombenga mara mingi, I don't have issue. Mi sinanga personal issues. Sina mimi, sina.
Don aliendanga kwa Cindy akakula, akaanza kusema ati chakula ilikuwa mbichi.
Haya, haya, hiyo ni ya Don, ya auka ndio auka. Auka.
Huh?
Auka.
Yes, sir.
Auka, you used to send, and I remember very well when I was new on TikTok, the year 2024, when I was very new on this platform, you used to send universe to Cindy every day, every Wednesday.
Nimechoka.
What happened to your universes?
Do you want me to answer that question, Omon?
Please, just because, and let me repeat the question. Because you are always against Cindy of late. And I'm like, kwani ulisota, universe ilipotea ama kinembe haikuingia box?
Omondi, there is what we call Sustainability. You get it? From my point of view, I expect Nika Konyi, or if I support you, all I want to see from you is you supporting some other person, like you are growing, you get it?
Growth.
But it can't be where, and this is not the first time I always talk about, I talk like that. I've been on record saying that enough is enough. These guys who are earning from this platform, they should be growing. Unaona, wafungue biashara, wao pia wasupport watu wengine. It's not about me. I've got no personal issue with Cindy, of course. And all I want to see are these guys growing. Ukisapotiwa, umondishika watu wengine wawili mkono, uwasupport pia. It can't be you each and every day. That is my point, and I'll always say it. Plain truth.
Yeah.
Si ati mtu amesota ama nini nini. No, it's not like that. Lazima to develop your culture ya kujisimamia. Ukisapotiwa, wewe pia shika watu wengine wawili uwasupport. You can't be the same same old old person 2023, 2024, 2025, 2026, bado ni wewe. That was my point. Na nikisema hivyo jana, so many people took it like uko na chuki, uko na wivu. No, if there is somebody mwenye anaweza chukia Cindy hapa ni mimi. Unaona, juu nimemsupport. All I want ni yeye kujisimamia.
Auka, you used to support Cindy big time. You used to send her universes every Wednesday.
Yes. No, every Wednesday is a very big lie. Unaona, all I want to Mondi, hata wewe nikikusupport na sioni ukimake progress, nitachoka niseme hapana. You are not making progress, you are not making step. Nasikia kila mtu anataka kusupport mtu mwenye at least pia ana grow, unaona there are some changes, unaona. Lakini hao watu wetu leo ni birthday match, kesho ni dare match ya kukimbia kwa kiwanja, next week ni mchango. So one wonders where do they take the money? Unasikia? But hizo ni discussions zenye tukisema hapa, you guys translate it to walisota ama wako na wivu. That is not the case. Omondi, hata hapa live yako unadhani kuna watu wangapi wanataka genuine usaidizi hapa kwa live yako?
So many.
Si wako wengi?
So many.
Kuna mtu anataka tu 10,000, maisha yake itabadilika kabisa, ataenda aanze biashara yake, aprovidie familia yake. Unaona, that is what kuna watu wengi hapa 10,000 inaweza badilisha maisha yake, lakini pia kuna watu hapa tumewaeka, tumewazoesha. Mtu anaenda Benelux Lodge kamera, watu wanamlipia bili. Mtu anaenda Agile, oh, niko kwa swimming pool expensive, amefungua kamera. I'm repeating this, Kolo. Kuna siku watu watachoka. You guys can charaza mi saa hizi venye mnataka, but there is a day watu watachoka and na watasema hapana, enough of this manipulation. Unaona? So I still repeat, watu wetu hapa guys, financial literacy ni kitu ya muhimu. Invest in your health, invest in your savings. Hii kidogo kidogo unatengeneza hapa, weka vizuri. Juu kuna siku watu wataamka. Kolo saizi ukiona magifters wengi wanajiita retired, retired. Wako wengi wangapi?
Yeah, wengi wameenda retired mode.
Wengi sana, unaona? Na saizi the truth of the matter is those who are giving, they are not giving because they are genuine. No, they just want that presence. That's it. Hakuna mtu mwenye ana give from the bottom of their heart. They're just giving to be seen, nothing else. And that is the truth. Unaona? Wengine pia wanapeana juu ya if you have got personal thing, Omondi, kitu una support mimi napinga, kitu unapinga una support.
Ndio hiyo, yeah.
They are not genuine about it.
It is called ideological differences.
Yes. So mtu kama mimi, I'm the least person mwenye anaweza chukia Cindy, to be honest. But all I want ni nione akimake progress, at least tunasema guys, Cindy wa 2023 ama 2024 si Cindy wa saizi. Unaona? That is what people want. But when the people cannot be helping you one each and every day, each and every day ni wewe tu, each and every day ni wewe, each and every day ni wewe, and they are not seeing any progress.
Umejua Prime Minister, I'm sorry, nakuitanga Prime Minister because I joined TikTok when that was your name and I loved the name more than this one. Sasa Prime Minister, this is the thing. I don't know what exactly I can say, but kuna mazoea. Kuna tu mazoea hapa. Okay?
Exactly.
Yeah, kuna tu mazoea because something that really now surprised me, I'm not against Cindy by the way. But I'm like, guys, mtoto wangu anasoma international school lakini nyinyi ndio mnalipa. Mtoto wangu zia kiango, I'm like, kwani TikTok nini?
Si na magifters pia kwa sijui kuna iko sisi na magifters pia comment section tuna encourage mazoea. Let me give you a perfect example of what's going on.
Enablers, enablers.
Yeah, let me give you a perfect example of what's going on even now. Let me pick on one name. I don't want to mention this name, but I'm still going to, now I'm going to mention it. Peter Kioi. You know, Peter Kioi right now is not very much okay. Is not okay.
Yeah.
But Peter Kioi time alikuja hapa paka akatudanganya stori za watoto, mtoto sijui nini. Kuna watu bado walimuita kwa platform wakamwambia wewe ni mwizi wetu, tutakusupport, wakamchangia. Unaelewa?
Nakumbukanga sana, nakumbuka vizuri sana.
Wewe ni mwizi wetu, tutasimama na wewe, tutakusupport. So enablers wanasaidia watu kujimaliza wenyewe kwa wenyewe. And I'm telling these TikTokers who keep on receiving such monies na stories za uongo, ama enablers wako tu sawa, ni nyinyi ndio maisha yenu itakuja kudidimia. Mimi by jana was being called, situation ya Peter Kioi is not good. There's some information sitaki tu kudisclose hapa hivi, but Peter Kioi, hizi vitu zinapata Peter Kioi kwa nini?
Najua, najua.
Courtesy of the things, it is because of the things that he has done in this platform.
Sema karma, one word for many.
Unaelewa? Yeah. Lesson to most of us.
Omondi, don't ukiangalia watu kama Peter for how many times ameibia watu hapa na oh mimi nini nibaieni JD live, nibaieni JD for how many times? Na watu wangapi wana so many, na saizi yako wapi?
So many.
Leo siku hizi naangalia Peter akifungua hata live is struggling to get 100 people. You know, watu walichoka.
Kabisa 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 kabisa.
Watu walichoka, wasema hapana, enough is enough. And that is what our watu wetu hawataki kusikia. Kuna siku wataamka wapate bana, nobody gives a fuck about you, you know? Na hiyo ndio siku utasema enyewe alikuwa ananiambia ukweli, ningefanya hivi na hivi saa hizi singekuwa place yenye niko saa hizi, unaona? But watu wetu wanaona ni ukisema vitu kama hizo hawapendi ukweli, wanaona uko na wivu, uko na chuki, uko na nini, which is not the case, you know?
Guys, kama hujanifollow ni follow tafadhali. Mimi nitasimama na ukweli na mimi mnajua chai zangu za kuwa kwa video zangu. I create videos kama kitu inasemekana nasema kwa video. Okay? So kama hujanifollow, I beg everybody to follow me. Now, on the same note guys, my mother is also hospitalized. Team Collo mnajua my mom has been sick. I think Don King anajuanga kidogo and the rest. So my mom went back to the hospital today again. Unfortunately, she has been admitted at G what? Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital is always shortcut as what? Whatever, Jute or something, okay?
JOTRH, JOTRH.
So, exactly, yeah. Hiyo kitu ni refu sana. So this is not the first time she has been there. I've struggled with her January yote alikuwa hospitali, December yote. She has been Nairobi, she has been where. So anyway, sisemi eti mchange. Sawa, me I do struggle with her. I've struggled with her to an extent. Nikachukua logbook yangu, nikachukua nayo loan, nikatoa, nikachukua tena, nikatoa because now TikTok, my mom is old, okay? I was telling one of the gifters here yesterday when she called. Nikamwambia kuna aibu, mamangu ni mzee sana. So maneno za sijui mlete kwa kamera, sijui keni fanya. Naonanga how people are normally subjected to trolls here. Wacha tu akae huko. Ikifika siku yake akufe. But hata niliambianga Don King hiyo kitu. Kuleta mzazi hapa at that age. Nianze kung'ang'ana naye kiani guys, ndio huyu hapa kiani aongee na watu. If she's destined for death, she will die. So
Hello, let me tell you this. Eh?
that is it. My mom is hospitalized at the moment.
Kuna kitu tu
Nimeng'ang'ana naye sana by the way. Sana sana. Hata that is why I travel home a lot. Nimeng'ang'ana naye kabisa kabisa kabisa. But TikTok has created a certain environment where you cannot seek help peacefully. Watakwambia ufanye nini, ikiwa ulete birth certificate yake, sijui ulete death certificate ya mzazi, sijui ulete marriage certificate. Wachaneni nayo. Okay? Wachaneni nayo. Don ongea.
Kitu nataka kuambia watu, and when I say this does not mean that sijui ni kuna wivu. It's just ni platform pia tunaelimishana. Let me give you a perfect example of what I did to my late mom before she passed away. Like mwezi wa tano this year is gonna mark 2 years, eh? Yes, ni madhe alikuwa na SHA, alikuwa anajilipia because she was a civil servant. After retire bado alikuwa analipiwa. But sasa nilienda, kuna insurance zingine ziko very cheap. Kuna insurance ilikuwa nachukulia madhangu ilikuwa ni 45,000 per year, nikapata ingine ilikuwa ni 35,000. So nowadays kuna ma insurance hata even for our parents, instead of hizi maiboibu unakuja, afadhali Collo ukuje useme, "Aki, mamangu mzazi yuko hospitali, nimemchukulia insurance, amepitisha limit, unaelewa? Aki munisaidie, amepitisha limit yake."
Yeah, zinapitanga limit most of the time. Hata guys inafikanga sometimes.
Ukikuja hivyo, mtu akikuja hivyo na kitu kama hiyo, tutasema, "Hey, nyewe huyu jamaa amejikakamua," unaelewa? At least this person tried, amechukulia mamake insurance ama mtoto wake imepitisha limit, wacha tusimame na ye. Sometimes unaweza pata maybe hata kuna surgery zingine SHA ina cover up to maybe 150,000 ama 200,000, na hiyo surgery maybe ina cost maybe 400,000 ama 500,000. Tutasema yenyewe huyu alikuwa amelipa SHA, alijikakamua, wacha tusimame naye kwa hii miba. So it makes sense, unaona? So that is what we need to do, like moving forward, because the cost of medication or the cost of treatment Kenya Kolo is very much expensive, very very much expensive. Bila insurance hatuwezi toboa.
So that is the thing. So that is why hata niliambia jana Malisafi sio kwa ubaya, lakini Cindy hawezi kosa 100,000. As in hawezi kosa avenues za kupata hiyo 100,000. Okay? She can lack it at that moment, but she can't lack those avenues to get that money. The only thing is most of us hatupendi kuchoka. Then number two, we like free things. I've traveled with them, I've traveled with even people like Nyakwar. Ni watu wenye ako na pesa mpaka kwa cash hivi amefunga na blada, lakini ako live unasikia anaomba lunch. Na mko kwa safari, ako na pesa ambako kwenye Collo, hii pesa nimetoa lakini nimesahau kudeposit kwa M-Pesa. Ako nayo. But kuna kitu wamezoea inaitwa ya bure. Wanajua kuna somewhere somebody somewhere hana kazi na pesa yake. That day I was very surprised, by the way. I traveled with them. Mtu ametoa pesa kwa ATM hivi.